Ni nataka tu ni watafsirie hizi audio hapo, labda katika kundi hii najua kuna makabila yetu mengi sana ya Sud Kivu na wengi hawasikii lugha hii ya Ebembe, lugha ya Fizi, wengi hawaisikii. Kuna jamaa mmoja kijana wetu anataka kutupatia taarifa, yeye anaishi Elembwe kule, ni sektere ya Lolenge, kati ya masektere za Fizi. Fizi ina sektere nne: sektere ya Ng'angya, sektere ya Tanganyika, sektere ya Mtambala na sektere ya Lolenge. Sasa Elembwe inapatikana kule Lolenge. Kijana huyo wanataka kutuambia kwamba wamestukia kule Elembwe wanajeshi ambao wanajiita ni FARDC wamewafikia kule kutoka Kalemi. Oe, wanajeshi hawajawa wengi sana, lakini wako kiasi. Wao kadri wanavyosikia taarifa wanasema wale wanajeshi eti kwamba wameenda kule kwa ajili ya kuwapiga Warundi kule Lolenge, wa kupiga Warundi. Sasa hawajajua hao watu wameletwa na nani kule, ni ruhusa ya serikali au wapi? Walikuwa nafikiria labda ni FARDC kutoka Uvira au Baraka, lakini wameambiwa wametoka Kalemi. Alafu tena fununu kwamba wanaenda kupambana na Warundi kule. Sasa wanaona kwamba wao ni jeshi letu la wazalendo ndo reserviste, na mara nyingi vita wanashirikiana pamoja FARDC na wazalendo. Sasa kule hawajaona wazalendo, wameona FARDC. Kwa hiyo wana wasiwasi mkubwa sana kwa lile jeshi ambalo limefika kule, labda inaweza kuwa jeshi la waasi, lakini huku wakijiita FARDC. Kwa hivyo wanataka wajue viongozi wetu kutoka Uvira, Baraka wafahamishwe hilo kwamba kule kumefika FARDC, kwamba imetoka Kalemi. Je, ujio wao kule huku wanaujua? Na kile na ile fununu kwamba wanaenda kupambana na Warundi, kweli hao wataweza Warundi kule? Kwa sababu kule kuna makundi mengi, watayaweza wao kupambana nao? Na wanajua leo Warundi ndo wanashirikiana na sisi kupambana na Ngumino, kupambana na M23. Sasa wao wanapokwenda kule eti wanapambana na Warundi, hiyo imekuwaje tena? Imekuwaje? Wana wasiwasi na ujio wa ile FARDC. Ndio hiyo habari wanataka iwaendee wanani wakuu viongozi wa jeshi Uvira na Baraka kule au zone ya Fizi, wajue kwamba wale watu kama wanajua hii mission wanaifuata kule, wasiwaletee wasiwasi mkubwa.
Wa Joseph Kabila Kabange. Bale bazee be balikuwa pembeni ya mzee Laurent Desire Kabila, Joseph Kabila akubapenda, lakini alitumika na Vital Kamerhe. Kisha Joseph Kabila kutoka, Vital Kamerhe akawa proche wa Felix Tshisekedi Tshilombo. Wapi kwenye Felix anabeba pouvoir yake? Kenya, Nairobi, kwenye kunatoka AFC, kwenye kunatoka Sauvons le Congo. Sasa tutajiuliza, Vital Kamerhe eko proche wa baba président bote, rôle yake ni nini? Ye eko na jouer rôle gani? Jua ajikuta awe proche wa ba président pale, kuko kitu. Vital Kamerhe leo mtoto wa Est, mtoto wa Sud Kivu, kama anafanya tu conférence de presse na anaongea, nadhani ma réseaux sociaux, maradio yote itakuwa na inatangaza kile kitu Kamerhe anasema, kila mtu atajua. Kwa nini Kamerhe anashindwa kusema? Kwa nini wananyamaza kimya? Niveau d'étude ya bale batu saba Kamerhe beko nachunga njo Felix Tshisekedi abishindwe, alafu bo baanze kusema angalia bilan négatif, Felix Tshisekedi anashindwa, njo banachunga tu. Mais huku nchi inaenda sasa, sijue ni nini bale batu njo batu benye banapasha kulamusha esprit ya Bakongole. Bakongole tuko nguvu, si Bakongole tuko nguvu.
Sasa inashindiwa ni bale basimamizi. Tunaanza kuba chef coutumier, eko kimya, kila kitu banasikiaka, kila kitu banajua. Kama hii iko ni vita ya Batusi na Babantu. Bo zamani beba alikuwaka banapigana vita ni banani? Aina ba chef coutumier. Bo, leo kuna lamuko uzalendo, aina njo armée ya ba chef coutumier ile bana renforcer kukila nguvu yote yenye banajua na kuingiza batoto bajene mwingie, si tuko nyuma yenu. Mebeko kimya juu ya nini? Na bonjo bangilamusha esprit ya batu. Badéputés balipasha kutoka Kinshasa, banarudia kwanza kumabases yabo kule kwenye bali bavote, banaita batu, banafanya ma meeting. Sa vile tuko naona aba bavamizi aba na bakongole bena bazimu mkichwa benye beko kote M23 beko nafanya madiscours yabo. Me huku isha sikia nani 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 mu province gani? Badéputés bangirudia, banaita batu, banalamusha akili ya batu na kubambia politiki nyiko hapa. Kama tusipojipigania tutakuwa baesclave. Tuko ndani ya vita, tunataka kunyang'anywa nchi yetu, mambo kadha wa kadhalika, kubafungula batu akili, batu bajue na kusema tangu sasa hakuna bar mu niveau ya 18h, hakuna kutembea mu niveau ya 18h, mabureaux inafunguka kila kitu, mais drapeau isimame katikati ya kuonesha kama tuko kwenye vita. Bajeunes mwingie mu armée FARDC, mwingie kwa FARDC, mwenye anapenda ingie kukizalendo, guerre populaire. Badéputés balipasha kulamusha akili ya batu. Ona fikiri badéputés bakafanya vile, banarudia kwanza kumabases kule kwe bali bavote, banaenda kwa kulamusha akili ya batu. Wewe unajua hii vita itabeba hali gani, eh? Njo makushe ile. Angalia le 14 passé mwezi wa sisi hapa, kisha ville morte enye ilikuwa le 12 hii ya baopposant Rwanda, dimanche le 14 mwezi wa sisi, baévêques bakasema Masisi ni kwetu, ni Rwanda na ni yetu. Toke baévêques beko na jouer rôle, beko nasaidia Kagame mu politique yabo, beko napenda kubebe nchi yetu. Mais baévêques betu ba huku njo beko banajikuta ni afadhali hata baopposants kuliko baévêques betu. Abo njo bangenda mu maéglises, sa vile ima église protestante nini, maéglises yote ingiambia batu na maéglises itasimama kusema je, mpaka chef de l'État naye ana jouer le rôle. Président de la République anaanza kuita makushi, anaita bachef coutumier pour que bachef coutumier bapate nguvu. Mimi nasema hapa ya kuambia batu que tuko muvita, hatuko muta ya sultanat wala ya royaume wala ya empire. Hapa tuko muta ya république, ensemble ya 450 ndio inaitwa République démocratique du Congo, 450 tribus. Bachef coutumier besha beba pouvoir, banechanga pamoja, banampatia président de la République. Président de la République alipasha kuita bachef coutumier bote, anabaita, anabambia siasa tuko nayo hapa ni hivi, vita iko hapa ni hivi, kama tukujipigania tunakuwa ba esclave. Mwenjo ba chef benu, hata ni hivi niko président de la République, mais nikarudia ku village natale yangu takuta chef coutumier eko pale. Donc mweni ba chef murudie, mwambie babiana baingie mu armée. Kizalendo kiko wazi, kifanyiwe kila fasi, benye batapenda FARDC baingie na anabapa kiloko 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 kiloko, banarudia bachef coutumier, kila batu banarudia. Ona yo vita itabeba image gani? Kisha kuita bachef coutumier, anaita badéputés, anabambia munekala kimya juu ya nini? Napenda kusikia na kuona maimage yenu kwenye murudie mu mabases yenu, mwambie batu que tuko muvita, basimame wima. Tuko muvita, hakuna bar. Pombe tunakufunga, hakuna kunywa pombe. Unakunywa pombe kufunga, bangi kukufunga. Tuachane kwa bitu yote ya madistraction, tuachane navyo. Bar kufunga, miziki hakuna, tuko muvita.
Ba député, chef commandant suprême, chef de l'État aisha sema ba député batarudia mabaze hapo, batalamusha esprit ya batu. Wewe unajua ba député bakafanya vile, hii vita itakuwa mwali gani? Kisha kuita ba représentant ya ma église, anabaita Kinshasa, anabambia murudie, mwambie baaminifu kama tuko muvita, mutuombee, muombe sana Mungu afe nini, atupe nguvu, na mwambie baaminifu benu baingie kijeshi, tuishavamiwa. Hii ni vita ya kutetea watoto yetu, badada yetu, bazee betu bya bana na nguvu ya kupigana, babiana bapiganie badada yabo, bamama yabo, bazee na batoto kidogo. Wewe unajua kama ikafanyika vile itakuwa mwali gani hii vita? Maeglise yote itakuwa habari gani? Alors tuna populariser guerre, inakuwa guerre populaire. Kila fasi mfanye manini manini mbana muforme batoto haraka, mwezi mzima kila mtu akwe vrai jeshi, kuanzia mu 75 kushuka paka mu 15. Wewe unajua hii vita itakuwa mwali gani? Ni vita ya kupigania nchi. Kama inakuwa mwile niveau, hata bazungu bataogopa na batasema problème ya kueffacer babantu tunashindwa. Na président anapita pale anaambia mapays bantu, hii vita leo iko Mkongo, tulikuwa tunaishikiliaka Uganda, tulizania ni vita yao tu kule, tukasikia ikienda Rwanda ikagusa Burundi, mais leo iko Kongo, itaacha Kongo itaenda Kongo Brazza, itatoka Kongo Brazza, mulikuwa mnaisikilia mbali, itamifikia kama nguruwe anakula mshamba ya ndugu yako ya mioko ya voisin wako, ikamaliza kula ile mioko itavuka na mshamba yako. Tunaomba msaada wenu, mtusaidie. Nchi zote wenye kupenda Kongo, basi tunaomba msaada wenu, mtusaidie mali, pesa, nini, chakula, maji, kila kitu, hata na askari mtusaidie. Wewe unadhania chef de l'État anafanya ile discours kwa kukinga mikono, mtusaidie, niko ndani ya vita. Wewe unajua vita itakuwa mahali gani? Sasa kwa nini ifanyike? Tuko na wasomi kama tuna wasomi. Kwanza ingelikuwa heri hii situation iko hapa ingiisha, constitution ikawa inakuwa changer. Congolais mwata tumika kuwa ministre awe tu diplômé. Parce que mtu akisha kwenda kusoma sana anakuwa mjinga. Elimu ya kufundishwa haiondoe ujinga wa asili. Masomo mingi basultani balikuwa ba illettrés, mais balikuwa banayua administration ya ba chef coutumier ilikuwa sawa. Balikuwa banayua kusimamia maneno, balikuwa banayua maneno, balikuwa banayua kusambisha. Lakini leo Kongo iko inaongoza sana, ina wasomi sana, madigri yote, lakini watu hawana na akili. Maki masomo iko natutoa akili. Kumbe mtu kwa yeye kuwa ministre kuwa nini, niveau yake aishi akakuwa please ya pale, ende Bulaya akatafute kazi na kutengeneza kwanza. Français ikale pembeni, tuko na langue nationale yetu Kiswahili. Mbona Tanzania Kiswahili kinatumika? Mumababunge biko naongea Kiswahili. Mbona Chine Kishino ndio kinatumika? Mbona pays Arabi Kiarabu ndio kinatumika? Ndio habari ile.